Tupendane na tujifunze kuwapongeza wengine wanapofanya vizuri. Ndugu zangu, mafanikio ni hatua. Ukiona mtu kafanikiwa jambo lolote lile analolifanya, kuna hatua ndefu sana anapitia, kuna mapito mengi sana anapitia, kuna majaribu mengi sana anapitia, vishawishi, vikwazo, changamoto, mpaka mtu anafanikiwa kila ambacho alidhamiria kukifanya kwenye jamii au kwenye maisha yake ya kila siku. Hata kufanya vizuri kazini pia ni hatua. Kuna ile hali ya binadamu anapofanya jambo lake na kufanikiwa na wengine kulipokea kwa mazingira mbalimbali, lakini na kuwa na kukosoa au kuhamasisha au kuharibu tu hata mfumo wenyewe wa mafanikio yake aliyopitia. Lakini niwaambie tu kitu kimoja, jambo usiloliweza wewe kulifanya, jaribu kulipa heshima. Jambo ambalo amelifanya mwenzio, ukitaka kujua ugumu wa jambo hilo, hebu jaribu nawe kulifanya. Sasa katika maisha yetu kila siku, kuna ile hali ya binadamu anafanya jambo zuri kwenye jamii, lakini tu kwa sababu ya roho ya kutindikiwa unashindwa kumpongeza mwenzio. Lakini wewe ukifanya mambo yako unataka tukupongeze. Kuna lugha moja husema mtenda hutendwa. Ukitaka kutendewa mazuri, hakikisha na wewe unafanya mazuri. Ukitaka kutendewa mazuri na mema, basi hakikisha na wewe unatenda mema. Ukipenda kupewa zawadi, basi na wewe basi uwe tayari kutoa zawadi kwa wengine. Ukitaka na wewe kuchangiwa, basi na wewe changia wengine. Ukipenda na wewe kuzikwa vizuri, basi na wewe kazike wengine. Ukitaka na wewe kutembea kufika mbali, basi na wewe tembelea wengine. Ukitaka ukarimu, karimu wengine. Mtenda hutendwa. Katika maisha yetu ya kila siku tunazungukwa na vitu vingi sana, na moja kati ya matamanio ya kila siku ni kufanikiwa. Kufanikiwa kupata pesa, kufanikiwa kupata mali, kupata familia bora, kuishi na ndugu vizuri, kuwakarimu ndugu, marafiki, mashemeji, mawifi. Kila mtu anapenda afurahiwe kwenye maisha yake. Lakini unakuta kwenye maisha yako wewe hujajenga njia ya kufanikiwa, hujatengeneza njia ya kufanikisha. Ukiyahitaji mazuri haya yote, basi ishi na mazuri. Ukitaka kuambia ukweli, jitahidi kuwa mkweli. Ukitaka basi wakubebe, basi na wewe wabebe wenzio. Katika maisha yetu tunaambiwa katika kutoa ndipo tunapokea. Haya maneno yapo kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu. Katika kutoa ndipo tunapokea, ne? Au unaambiwa sadaka yako itakulinda. Pale unapotoa moyo wako kama sadaka, basi nafsi ya Mungu itakulinda na sadaka hiyo hiyo itakulinda. Tujitahidi sana kuyajenga maisha yaliyo bora kwa wenzetu wanaotuzunguka, kwa sababu hakuna ijua ya kesho. Usimdharau mtu mwingine au usimdharau yoyote yule akuzungukaye, kwa sababu yule ambaye unamuona leo hayupo sawa, kashuka, basi ndiye atakayekuwa juu kesho. Jitahidi kutafuta amani ya moyo ya kesho. Usipambane na amani ya leo tu, pambana na kesho. Ukitaka kesho kuwe na amani, uishi kwa upendo, basi wapende wanyonge, wale unaohisi kwamba hawa hawana nafasi, kwa sababu Mungu amewapa nafasi ya subira, kesho watafanikiwa. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tuyatafakari maisha yetu, tutafakari njia zetu tunazopita, kwa sababu kesho haiko mbali, kesho ipo karibu sana.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.